Ndugu wapendwa katika Kristu, leo tunaadhimisha ukumbusho wa mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristu. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya 52 mistari ya 13 mpaka mlango wa 53 mistari ya 12. Huu ni wimbo wa nne wa mtumishi wa Mungu, na tunamkuta mtumishi wa Mungu ambaye analazimishwa kuubeba msalaba na kuteseka na baadaye kufa kwa sababu ya makosa yetu sisi wanadamu. Katika barua ya Mtume Paulo kwa Waebrania sura ya 4 mistari ya 14 mpaka 16 na tena sura ya 5 mistari ya 7 mpaka 9 tunamkuta huyu mtumishi wa Mungu ambaye anajifunza utii na kuwa kabisa chimbuko la wokovu na uzima wa milele kwa mwanadamu. Injili ya Yohane sura ya 18 mistari ya kwanza mpaka mlango wa 19 mistari ya 42 tunakuta Yesu anateswa, anapigwa mijeledi na baadaye kufa. Kumbe leo tunajifunza sana kuingia katika maisha yetu ya kibinadamu, kubeba misalaba ambayo inatukumba sisi kama binadamu. Tuna misalaba mingi ambayo tunakumbana nayo kila siku, mingine ya kujibebesha sisi wenyewe, mingine tunabebeshwa kwa lazima na wenzetu. Ile misalaba ambayo tunajibebesha sisi wenyewe kwa hiari, tunapata kwamba tunaibeba tukiwa kweli tumekubali na tunaikumbatia vizuri. Lakini pia tunaomba pia leo tuendelee kubeba ile misalaba ambayo tunabebeshwa na wengine bila ya kutaka, tunalazimishwa. Tubebe na tukumbatie misalaba yetu kwa hiari, kwa furaha, bila kuwa na huzuni yoyote, tukijua kwamba Mungu baadaye kweli anayeshinda pale msalabani, naye atakuwa msaada wetu kila wakati na atatuwezesha na sisi pia kuweza kuyashinda yale yote ambayo atakuwa tunakumbana nayo. Kwani Kristu mwenyewe katika Injili ya Yohane sura ya 16 mistari ya 30 anatuambia kwamba yeye mwenyewe ameshaishinda ya hapa ulimwenguni. Kwa hiyo nasi pia tutaweza kuyashinda yote. Katika msalaba tunapata Ukristo wetu. Katika msalaba tunapata nguvu yetu kwa Mungu. Kwa hiyo tusiogope kuibeba misalaba yetu, bali tuikumbatie misalaba yetu bila ya kuwa na wasiwasi wala tashwishi yoyote. Tumsifu Yesu Kristo.